Labda mipango ya Mungu.
Hapana bwana. Mungu wapi bwana wewe bwana.
Yaani yule dogo alikuwa anafanya vizuri sana shuleni.
Jamani, jamani, jamani. Samanini sana.
Bila samani. Bila samani mjomba.
Aisha mjomba wangu mimi hajafa. Hajafa.
Semaje?
Wewe mjomba, taarifa msikiliza bwana.
Masiala bwana wewe.
Kwanza huyu ndugu yake
Wewe Peteli. Huyu kalewa. Haiwezekani bwana. Huu ni ujinga. Aisha hajafa vipi? Hii sio shughuli. Haiwezekani bwana. Aende zake. Jamani majirani, samanini sana. Aisha hajafa.
Hajafa? Linawezekanaje hili?
Sijui. Wazee wangu, wazee, vipi? Kuna habari naileta kwenu ya kusikitisha, ingawa ni njema kwetu.
Taarifa gani hiyo?
Aisha mjomba wangu mimi hajafa, yuko hai.
Unasemaje?
Ni hivyo mzee wangu. Huyu ndugu yangu ambaye nimepita naye hapa muda sio mrefu ndio kayafanya hayo. Sijawahi kuona mambo ya ajabu katika ulimwengu huu. Sasa twendeni mkaone. Wazee wangu, twendeni mkajionee, twendeni, twendeni.
Niambie dati.
Fresh tu. Shoga yangu. Mimi natoka nyumbani na kuja msibani. Wewe tena unaondoka?
Hapa nyewe kuna taharuki shoga yangu yaacha. Tumebembeleza tangia asubuhi, tumebembeleza mpaka tumechoka. Mwisho wa picha anakuja mjomba mtu. Alivyokuja anasema Aisha hajafa.
Ha? Aisha hajafa?
Eh, hajafa. Hapa yenyewe msiba umeahirishwa na mimi ndo natoka msibani narudi nyumbani.
Mwenzangu mpaka naogopa kufika kwa.
Yaani kwa uliko kuna taharuki hatari. Kwa hiyo cha kufanya turudi tu nyumbani.
Tuondoke shoga yangu.
Tuondoke.
Karibu sana chifu.
Asante.
Chifu. Na huyu ni mke wangu Bi Sheila. Mke wangu ana mwaka wa pili sasa anaumwa. Unavyomuona mke wangu sio wa kutembea wala wa kusogea mwenyewe. Kila kitu nafanya mimi. Kwa hiyo tafadhali sana, naomba unisaidie mke wangu apate nafuu. Huu ni mwaka wa pili sasa. Mke wangu sio wa kunyanyuka, sio wa kutembea. Kila kitu nafanya mimi chifu. Kwa hiyo tafadhali sana chifu, naomba unisaidie mke wangu apate nafuu.
Sawa. Kwanza pole sana.
Asante.
Kuna choo hapa karibu nikajisaidie?
Wacha nikakuonyeshe choo.
Sawa.
Chifu,
Choo ndo hiki hapa. Samahani sana.
Bila samahani.
Kuna kitu nataka nikuelezee.
Ni kitu gani hicho chifu?
Kwanza nyumba yako si mzuri. Na mke wako si mtu mzuri.
Mke wangu si mtu mzuri?
Na hata maradhi anayoumwa mkeo haumwi. Ni mzima. Isipokuwa hii ni adhabu anayoitumikia. Si unakumbuka tukio ambalo tulilofanya kule nyuma nilipotoka?
Nakumbuka.
Basi wameshakaa na kutaka kujua mimi natoka wapi na nimekuja kufanya nini katika kijiji hiki. Kutakuwa na vita kali sana.
Maiti yako iko wapi?
Mkuu, sielewi.
Kipande cha sanda ukuweka?
Nimeficha.
Na marashi ukuweka?
Marashi nimeweka.
Sasa imekuwaje?
Sijui.
Anaitwa Master Zigi. Anatokea Kilwa. Ana uchawi wa kuchanganya. Ana uchawi kutokea Tanga. Ana uchawi kutokea Nigeria. Ana uchawi kutokea Tabora. Tusipokuwa makini atatuangamiza.
Mkuu, tunafanyaje?
Pole sana mwanangu. Najua umetoka kwenye mtihani mkubwa sana. Ila Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Umepona mwanangu. Mambo yote tumwachie Mungu. Kwani yeye ndio kila kitu. Kunywa mwanangu.
Jomba. Pole sana.
Asante mjomba.
Pole sana mwanangu.
Asante mama.
Sister.
Abe.
Mimi na jambo kidogo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo kaka?
Nimeshajiandaa safari yangu ya kikazi na kesho pia nahitajika niingie kazini.
Ndugu wangu, dada yako kaniaga jana anaondoka na mwai mumewe. Na wewe leo unaniaga unataka uwahi kazi. Unaniacha na nani mimi? Unaona tumetoka jana tu kwenye majanga haya. Unaniacha peke yangu kweli mimi na mwanangu tu? Eh? Ndugu wangu, hebu fikiria kidogo. Janga zito hili. Unaniacha peke yangu?
Najua. Ila mimi nimekuelewa dadangu. Acha nibaki niweze kusubiria hali ya mjomba ikishakaa sawa. Mimi nitaenda kwenye majukumu yangu ya kazi.
Sawa mdogo wangu, nashukuru kwa kunielewa.
Okay.